Siri sisi hatuna siri kwa sababu mpira umeona pale. Sisi tumejiandaa kucheza ligi katika mechi zetu zote, ziwe za nyumbani ziwe ugenini. Tuliingia na plani zetu, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunatambua tunacheza na timu kubwa na iko kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo tuliingia na plani yetu, tuliwaheshimu kwanza Yanga. Kwa hiyo tukaingia na plani ya kuzuia kwanza na tushambulie kwa counter attack. Katika counter attack tukafanikiwa kupata goli la mapema kabisa. Kwa hiyo katika plani zetu mimi nawapongeza wachezaji wetu, wamefuata maelekezo na kile ambacho tulikiamini tumekipata. Tukipoteza mechi moja tunashinda mechi moja au tuna draw. Tumetoka kushinda, tumepoteza mechi moja away, tumedraw mechi moja na timu kubwa na timu bora ambayo ilikuwa haijapata hata draw mechi moja. Ilipata mechi moja na Simba, lakini sisi ndio timu ya pili kudraw na Yanga katika uwanja wake wa nyumbani. So kwa hiyo Ndanda kama Ndanda tunaangalia nini tunafanya na timu yetu tunahitaji baki kwenye ligi. Kwa hiyo tunakuja na plani tofauti tofauti katika michezo yetu ambayo iko mbele yetu. Sisi tumeanza ligi toka mechi na Ruvu Shooting na tunaendelea kucheza ligi mpaka mechi yetu ya mwisho. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mashindano na tunajiandaa kwa kila mechi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini mpira unakuwa na matokeo matatu: unaweza ukashinda, ukashindwa, ukadraw kama leo. Kwa hiyo tunayapokea kama alivyo, na sisi kama walimu wajibu wetu ni kusolve problem ambazo zipo. Kwa tunajaribu kuijenga timu yetu taratibu. Isitoshe timu yetu ilikuwa mwaka huu ni timu nzima ambayo walicheza msimu ujao wamebaki wachezaji watatu. Kwa hiyo tunajenga timu, bado tuko kwenye mchakato wa kujenga timu. Kwa hiyo natakiwa niwapongeze wachezaji wangu, wanafuata maelekezo na mpaka sasa hatuko pabaya sana, tuko kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kwa hapo tulipo. Tuna injury Kigi Makasi kapata injury, atakaa nje wiki 3. Lakini pia tuna Mfuko naye ana injury ambaye ni center back, makapteni wote wawili, mkuu na msaidizi. Lakini la pili, wachezaji wengine wana matatizo, tumewaacha Mtwara, yako ndani ya uwezo wa timu ambayo siwezi kuyazungumza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.